Mwambieni Cheli, Cheli anafuatiliwa karibu sana. Mwambieni Cheli anafuatiliwa karibu sana, aongeze ulinzi na alipo awe makini sana. Cheli unafuatiliwa sana baby girl. Nao wakina Smike na Abdul, naona wakina Mafele wameguswa kuliko, kwa hiyo wanakufuatilia sana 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 sana. So uwe makini sana baby girl, sana sana sana. Hao mashetani, maibilisi, Firauni au wauaji wameua watu au hawafuatiliwi, lakini kuwasema tu kidogo au Rwena kajuka shenzi mbwa kabisa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very much. Bwana, kabla tujaanza video yetu kwanza nataka niwaombe kitu kimoja. Ila akaunti kubwa kwanza imefungwa. Kwanza sasa hivi tunaanza kutumia account. So guys, kama hujasubscribe usiondoke bila kusubscribe. Okay, twende kwenye video yetu. Video yetu ya leo Rachel Dangwa anaongelea kuhusu Cheri. Cheri anasema Cheri unatafutwa, kuwa makini kabisa popote ulipo, popote utakapopita. Na hii tabia ya kufuatilia watu hawa wanajeshi wetu ni kawaida yao. Sasa hivi wanatumia mbinu nyingi sana za kuwakamata wale wanaharakati, na kila ukiongea kwanza, yani wewe uwe makini, la sio hivyo, ipo siku watakuja kukukamata. Sasa hii sio mara yake ya kwanza Cheri kutafutwa, ni mara nyingi sana anaponyoka ponyoka, lakini sasa hivi inawezekana akamkamata, inawezekana wasimkamate, lakini Rachel Dangwa anamsia, anamwambia bwana, kuwa makini na popote unapopita. Na sio tu peke yake, sasa hivi wanatafuta wananchi wengi sana, Wanatanganyika wengi sasa hivi wanatafutwa, kuanzia kama vile ukiona yule anaitwa nani, Trump. Kama mnakumbuka yule kijana aliwahi kurekodi video akiwa anadai kwamba ana kundi lake la TFF kuwa linataka lianze kufanya nini, uhalifu. Naelewa yule kijana kama mnamjua kweli, yule kijana pia anatafutwa. Nimesikia kuwa Abdul amesafiri, ameenda kumtafuta huyo kijana. Anasemekana huyo kijana yupo Kenya, amekimbilia Kenya, lakini wanasemekana kuwa wamemfuata huko huko Kenya. Kwa mfano ukiwa umeenda kujificha sehemu alafu serikali ikajua sehemu uliokuwepo, ni lazima watakufuatilia. Na unajua kati ya Tanzania na Kenya kuna connection kubwa sana kati ya hizi nchi mbili. East Africa yote licha wameungana, lakini kwa Kenya na Tanzania yani ipo karibu sana. So Tanzania mama akipiga simu tu mara moja, bwana namtaka fulani fulani, moja kwa moja unakuja unakamatwa, unapelekwa kwake. Sidhani kama huyo kijana hata huyo Trump anasemekana yupo Kenya, yupo Kenya kweli, hayupo Kenya mimi sijui. Lakini kama yupo Kenya hayupo salama. Mnajua Wakenya wenyewe shida waliokuwa nayo. Sasa kweli wewe mtu baki umetoka nchi nyingine umekuja hapo utakuwa salama kweli? Yani hapo ni 100% haupo salama. Okay, usiwe salama. Sasa kwa nini sasa hivi wanamtafuta Cheri? Kwa nini wanamtafuta Cheri? Cheri wanamtafuta kwa sababu ukiongea katika hii Tanganyika sasa hivi tuliokuwepo, ukisema ukosoe serikali, yani we ni mhaini kabisa, yani we ni mhaini. Wakati sisi tunajua neno la uhaini, unajua yani lile neno la uhaini kwa wenzetu wazungu wanalitumia kwa yule jeshi ambaye ameamua kupindua serikali, ametengeneza kundi lake, anataka kupindua serikali, ndiyo yule anaitwa mhaini. Sasa mwananchi ambaye hana bunduki, hana silaha yoyote, hana chochote cha kusemekana huyu bana anaweza akaja akakabiliana na jeshi au akakabiliana na bunduki na chochote kwa silaha yoyote hana, anaambiwa huyu ni mhalifu. Yani anapewa kesi ya uhaini, anaambiwa bwana wewe unaenda kufa, kwa sababu tunajua sheria ya uhaini ni moja kwa moja mpaka unakufa, unyongwe, uuliwe au ufungwe mpaka kifo. Sasa kwa nini serikali yetu imetufanyia sisi vitisho vote ni uhaini? Kwa nini serikali ya Marekani, sisi tunaona watu wanaikosoa ile serikali 24/7, sio waandishi wa habari, sio wanasiasa, sio mtu wote. Mtu wote akiona kosa lake anajitokeza anaongea. Platform ngapi sasa hivi zinatumika zinaongelea kuhusu maovu yanayofanyika ndani ya Marekani? Platform ngapi zinaongelea kuhusu siasa ya Marekani inavyokuwa? Kwa nini ya kwetu sisi Tanzania tukiamua leo tuongee, kesho unaitwa ni maini? Sisi kwa mfano kama mimi sasa hivi sinaongea, Unakuta kukuta mtu anakutumia message kwenye DM anakuambia bwana wewe ni mhaini, sijui mwanasheria yako yupo tayari. Mimi no haini, mimi napiga vita au mimi nasema ukweli? Mimi napiga vita, nagombana na mtu, nimesimama na polisi, nimesimama na mwanajeshi, tunapambana kuhusu risasi? Hapana. Mimi nimekaa hapa kwenye kiti changu, hapa kwenye kiti ndo nakuwa mhaini. Mmesomea wapi hiyo sheria ya kupeana uhaini? Imesomewa wapi? Mtu amekaa kwenye kiti anapewa uhaini. Kama serikali yenyewe inakuwa sasa ukiongea tu unapewa uhaini, na yule anayekabiliana na serikali ambao ako na silaha naye ataitwa nini? Kama sisi tumekaa kwenye social media tunasema tu yaliokuwa ya ukweli. Kwa mfano sasa hivi mimi naongelea kuhusu video iliyotengenezwa na Rachel Dangwa, nimekuja nayo hapa naongelea kuhusu hii video, afu naenda kwenye comment unaandika we kaka, we mwenyewe mwanasheria yako yupo tayari, ushatayarisha mwanasheria, nitakuchukuliaje? Hivyo kweli una akili? We ni mjinga? Umesoma au hauna elimu? Au kuwa na mwanasheria ina maana gani? Umechukulia vipi? Ni kweli niko na mwanasheria wangu, niko na kila kitu, najitegemea ndiyo, lakini sina mwanasheria wa kuja kusimama kuwa anaongelea kuhusu mimi labda ni mhaini. Hapana, mimi sio mhaini na siongelee mambo ya uhaini. Mimi naongelea yaliyokuwa ya ukweli yanayoonekana na kila mtu leo. Kwani watu tarehe 29 hawajakufa, hata awe ni mtu mmoja, hakuna mtu aliyokufa tarehe 29. Haya, tuseme hata mtu mmoja hajakufa, ina maana utasema yes amekufa, awe hata ni mmoja, si amekufa kwanza, auliwe kwa makosa, auliwe pasipokuwa na makosa, lakini sikumeuliwa mtu mmoja hata awe ndio. Sasa mimi sio huwezi ukaniita mimi mhaini. Okay, Tanganyika sasa hivi tuliokuwepo Tanzania, umeme unakata haukati? Ina maana jibu itakuwa yes, umeme unakata. Sasa mimi ni kusema serikali badilisha hii system ya kutumia kuhusu umeme wa kukata, kufanya hivi, boresha umeme, nishakuwa mhaini. Nikisema sasa hivi serikali acheni kuuza dhahabu, aliosema tunauza dhahabu ni mimi au ni serikali? Ni serikali. Sasa sometime lazima nyinyi wenyewe myapime maneno yenu kwa zile makosa mnapeana watu kuwa yule ni mhaini, yule sijui ndio hivi. Hebu angalieni huyu mtu kwanza anatumia system gani na amekuja na system gani na anatumia kitu gani. Sio tu kila mtu ni mhaini. Mwanasheria yako yupo tayari, umejitayarishaje na hao watu? Hapana. Huo mimi naona kama bora yule mjinga asiowahi enda shule, asiosoma, asiokuwa chochote, anawezekana akatumia akili na akajulikana huyu kweli hajawahi soma, hata kama akifanya makosa anajulikana hajasoma. Sasa nyinyi mko hapo, wengine mnajiita madaktari, wengine mnasema mpo na ma PhD, wengine mnasema mna master. Sasa hizo master zenu na PhD zenu zimekuwa ni kupeana kesi za ujinga ujinga kama huo. Aliua kaua kweli, vitendo vinavyotokea ndani ya Tanganyika vipo kweli, watu wanapata shida kwenye maji kweli, dhahabu mmesema tunauza ni kweli, 29 Oktoba mmeua watu ni kweli. Sasa kipi sasa hapo mtu anaweza akaamua huyu bwana ni mhaini? Kipi? Haya, fikirieni nyinyi wenyewe ni kipi kipya hakijafanyika watu wanakiongeza. Semeni kitu fulani, kitu fulani hakijakuwa, nyinyi mnakiongeza, kwa sababu maji tunapata masaa 24, nyinyi mnaongeza. Umeme upo masaa 24, nyinyi ndio mnaongeza. Tarehe 29 hakujauliwa hata mtu mmoja, nyinyi mnaongeza. Semeni hivyo. Lakini kama sio hivyo, tunaoyasema ni ukweli, hata kama yanauma myakubali. Sio sasa mnaanza tu kupambisia makesi ambayo hatuyaelewi, mnawaonea watu, mnafanya kila kitu. Mimi sielewi kwa nini mnaonea watu, why? Au ndo nipo kwenye cheo, au ndo maana mpo pale ndo mnaona mshawezesha, hamtaki kujua mtu yote. Bana, nashukuru sana guys. Kama ni mgeni kwenye account yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys. Bye bye.